Yeremia sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13 inasema, neno hili ndilo lililonijia Yeremia katika habari za watu wote wa Yuda katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Mwaka ule ndio mwaka wa kwanza wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, ambalo Yeremia nabii aliwaambia watu wote wa Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu kusema, tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi nikiamka mapema na kusema, naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote. Nikiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, wacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele. Wala msifuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msikasirishe wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Basi mimi nitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Basi mimi nitawadhuru nyinyi kwa dhara lolote. Lakini ninyi hamkusikiliza. Lakini nyinyi hamkusikiliza maneno yangu. Angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana. Nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakaao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa hii na juu yao wakaao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na nitawafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa wa daima. Tena nitawaondolea sauti ya kicheko. Tena nitawaondolea sauti ya kicheko, sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mshumaa. Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70, sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Mstari wa 13. Nami nitaleta juu ya nchi ile maneno yangu yote niliyoyanena juu yake, naam, yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki, yaliyotabiriwa na Yeremia juu ya mataifa haya yote. Kwa maana mataifa mengi na wafalme wakuu watawatumikisha, naam, hao pia, nami nitawalipa kwa kadiri ya matendo yao na kwa kadiri ya kazi ya mikono yao.